KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa ile kinoma noma kitaa kile pale cha Instagram ni kuhusiana na issue nzima ya ujumbe mzito ambao ameweza kuuandika Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram, pande ya Insta story. Zari the Boss Lady ameandika, "5 years later, after much thoughts and reflection, we believe it is the best for us to part our ways due to irreconcilable differences. While this wasn't an easy decision, we feel it is the right one for both of us. We appreciate the time we shared, the memories we created, and the support we give each other. There is no anger or resentment. Sometimes two people simply grow in different directions. We value each other and remain friends with mutual respect and understanding. We sincerely wish each other happiness, success and all the best for the future." Akamaliza kwa kusema Zarina and Shakibu. Yani kwa ufupi, kwa wale washikaji wote ambao tumeweza kuachana hapo mjini kati, aliandika hivi: miaka 5 baadaye, baada ya kufikiria sana na kujitafakari, tunaamini ni bora kwetu kutengana kwa sababu tofauti zisizoweza kupatanishwa. Ingawa huu haukuwa uamuzi rahisi, tunaona ni uamuzi sahihi kwa ajili yetu sote wawili. Tunathamini muda tulioshiriki, kukumbuka kumbukumbu tulizounda na msaada tuliopeana. Hakuna hasira wala chuki. Wakati mwingine watu wawili hukua tu kwa mwelekeo tofauti. Tunathamini kila mmoja na kubaki marafiki kwa heshima na uelewa wa pamoja. Tunatamani kweli kweli kila mmoja afurahi, afanikiwe na kila laheri katika maisha ya baadaye. Akamaliza kwa kusema Zarina pamoja na Shakibu. Ladies and gentlemen, guys kwa sisters, naomba nikukumbushe kuhusiana na issue nzima hii hapa ambayo right now imeonekana kama hawa watu wawili hawapo tena katika mahusiano, kati ya Zari Hassan, mfanyabiashara mkubwa kutokea nchini Uganda, pamoja na huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Shakibu. Huyu ni mmoja kati ya mshikaji ambaye ameweza kupata umaarufu kupitia upande wa masumbwi. Kitaa kile pale cha mwaka 2022 ndio time ambayo waliweza kuonekana wakiswing swing pamoja, and then tetesi ndo zikaanza pale kwamba hawa washikaji wapo katika issue nzima ya relationship, and this time around kama kila mmoja ameamua kuweza kunyanyua mikono juu kivyake, and then wamesema koje kwanza kila mmoja aweze akapumzika kwa upande wake. Iris. So right now hapo tena katika issue nzima ya mahusiano. It is what it is, ladies and gentlemen, tutazidi kuweza kukupa updates ambazo zinazidi kuweza kuendelea kwa kitaa hiki hapa. Mimi naitwa Kelvin K, your daddy father of six babies, the ghost is voice. Hii inaitwa Kasaco Media, ladies and gentlemen. Endelea kuweza kusubscribe kwa ajili ya kuweza kupata more infos ambazo zina drop kwa kitaa hiki hapa. Iris.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.